Ni muda wa kwenda nyumbani baada ya muda wa saa 9 shuleni. Huku wengi wakijawa na furaha, kuna wale ambao ndio mwanzo shughuli zinapoanza. Wakiwa na umri mdogo mno, miaka 11 hadi 14, baadhi yao wanaofahamu zaidi kuliko umri wao. Kwani kulingana na wazazi wao wamefikia umri wa kukimu familia. Kutana na msichana huyu mwenye umri wa miaka 13, amebeba mzigo wa familia, mbali na kwamba yuko shuleni. Mzazi wake akamwekea mtego.
Akaambia nikienda kutafuta pesa lakini tusiende kwa ba sababu tuna ID.
Wewe na nani?
Aya, mimi peke yangu.
Mhm.
Nakaa natoka, siende mbali huko huko mtaani.
Mhm.
Ndio nikipata nampelekea nusu, ingine nenda kuna vitabu.
Mm.
Sa nikawa tu hivyo hivyo.
Bila kufahamu kwamba matamshi hayo yangembadili mwana akiwa yungali mchanga.
Nikawa tu mvulana yote naenda naye alafu ananipatia pesa.
Unaenda nayo.
Yaani naenda kufanya sex naye.
Mhm. Wewe mwenyewe ukiangalia labda umeshailala na wanaume kama wangapi?
Ni wengi,
Mhm.
ni wengi sana.
Sasa unafanya kazi hiyo vipi wakati ukiwa shule?
Saa ingine si wanaregesha nyumbani. Na pesa za tuition, ubini, viatu na vitabu.
Mhm.
Nikikosa hizo ndo naenda kufanya hivyo.
Mm.
Na mijengo hii itasalia kwa ofisi zao nyakati za usiku, wasijue kwamba wanahatarisha maisha yao. Na si yeye pekee aliyejitosa kwenye ulimwengu huu wa nipe nikupe kwa minajili ya kutafuta karo ya shule na kujikimu maishani. Kutana na msichana huyu ambaye anadai hana namna, japo anaenda shule, amelazimika kutafuta fedha.
Si shida ni hana pesa nyingine hata mta.
Watoto wadogo.
Sasa kwamba wazazi wao pia hawatapewa. Wazazi wao wanasema mimi na shida mingi, basi nitakuwa nikuangalia wewe. Na sasa pesa labda haitoshi haipo.
Mhm.
Sasa inabidi tuangalie njia ya kufanya. Saa ingine huwa siendi, sasa mchana hivi watoka mwenda kutembea, waitwa rafiki zako waenda kunje mahali kwa pesa, ama hata na kesho yake wanaamka waenda shule. Jioni ikifika watoka, utapigwa na mtu simu, kuna rafiki yako tu sehemu fulani mkutana, waenda lala kwake.
Mm. Na wewe ukienda kulala na hao wanaume, wewe hutumia kinga?
Lazima.
Mhm.
Akawa mtu amelewa sana, amelewa, mwingine anabuka kulewa sasa hajui kama anatumia kondomu, hajatumia kondomu, sasa anadunga sindano za mimba, za kushika mimba. Lakini sasa ugonjwa ni rahisi kushika. Juu ukienda kwa baa ukilewa utakuwa na otherwise ya nini.
Wewe mwenyewe personally umetaka maisha yako yawe hivyo?
Mimi sikutaka hivyo.
Mm.
Lakini sasa hii ndio naenda shule.
Mm.
Na kwa wale ambao wameshindwa na shule, wao huishia katika vilabu hivi, huku wamiliki wa vilabu aina hii wasijue kwamba wanaharibu maisha ya watoto.
Siko shule. Mamangu akili yake si timamu, babangu alikufa 2002 na sina msaidizi yoyote. Natafuta barabarani niko mtu mwenye tunasema kusambaza mapaja katika kijiji.
Baadhi ya wanafunzi hao wamevumbua njia tofauti ya kupata riziki baada ya kutelekezwa na wazazi wao, kwani unapotembea kando kando ya barabara hizi, wengi wamejitosa kusaidia familia kuuza bidhaa kama vyakula, lakini baadhi huuza zaidi ya vyakula.
Nitaenda nayo kupeleke nyumbani, nitakupa 400, sawa? 400 za ukampe mama, sawa?
Ni changamoto kwa serikali ya Jubilee inapopanga kuwapa wanafunzi vipakatalishi. Ifahamu fika kwamba wasichana hawa wanajitosa katika maovu haya Kwa kukosa malipo ya kuendelea na masomo, kutafuta mbinu za kuwanusuru.
Chenye wanataka ni pesa cha kujiendeleza.
Kwa sababu sina mtu wa kunisaidia na ni kama venye nimekuambia mamangu si timamu kwa kichwa.
Na alafu
Na sina wakubwa zangu wote wamedisappear.
Ni swala la kusikitisha, asilimia kubwa ya wanafunzi hapa wanatumia muda wao kusoma, lakini kuna wale baadhi ambao wamekata tamaa. Nikiripotia Nipashe, jina langu ni Lulu Hassan.